Game First Quality Tanzania Limited Production.
The Cold Wind.
Wewe ukome kichwa chako. Unielewe. Uko posta.
The Cold Wind.
Unashangilia?
Kama ni simba, wewe ni wa makaratasi.
Yaani sijui ni miguu yenu ndio inaongea, sijui ni nini. Yaani leo niko na mgeni muhimu sana. Kwa hiyo utalala hapo hapo ulipo.
Ndio unasemaje wewe?
The Cold Wind. The Cold Wind. The Cold Wind.
Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Game First Quality Tanzania Limited Production.
The Stolen Word.
Hello.
Nasikitika kuwataarifu kuwa Mzee Mirambo amefariki dunia.
The Stolen Word. Stolen Word.
Ghafla gani? Usipokee mdogo wangu. Wewe ni msaliti. Wewe ni muuaji.
Sijafanya hivyo.
Kimbia getini kwa haraka. Kimbia getini. Usinipande kichwani. Sikupande kichwani. Can you please shut up? I cannot.
The Stolen Word. Stolen Word.
Nilienda kumuona daktari ambaye alimtibu marehemu.
Umetumia gari aina gani kumpelekea hospitalini? Alikuwa hai au alishakufa? Amefia njiani.
Ninamhukumu Bwana Christopher Lekule kifungo cha miaka 30 jela.
The Stolen Word. Stolen Word.
Pata nakala yako sasa, ipo madukani.
Oliver! Hey! Oliver, unafanya nini?
No.
Oliver, unafanya nini?
Ngoja, ngoja.
Nini? No, no.
Ngoja, ngoja.
Unafanya nini? Nakuuliza Oliver, unafanya nini?
Msamehe, naomba.
Yako Alfred. Alfred, mimi ni Dominic. Ah, Alfred, nikumbuke tumesoma wote Tambaza. Nikumbuke kipendelea sana mkuita bi mwanajeshi.
Ah, Dominic.
Naam.
Habari za siku ndugu yangu.
Salama tu, habari yako bwana?
Salama tu, yani nilikuwa sina kumbukumbu kabisa.
Vipi, mbona kijijini tena? Eh?
Tupo tu huko.
Ah, ama kweli milima ikutana binadamu anakutana. Yaani sikutegemea kabisa kanaweza kukutana na mtu katika kijiji kama hiki anayefahamiana naye.
Hata mimi sikufikiria kama na katika kijiji hiki naweza nikakutana na mtu ninayejuana naye. Sikufikiria kabisa.
Kwani unaishi kijiji hiki?
Naishi katika hiki kijiji. Na nilikuja hapa yapata kama miezi 4. Ndio niko hapa hapa naishi hapa hapa, ila kwa sasa hali yangu sio nzuri. Naumwa.
Sikia Alfred, ni miaka mingi sasa tumeachana hatujaweza kuonana. Kwa hiyo nisingependa tuongee tu juu juu, tuachane hapa hapa. Tutafute sehemu tuongee mimi na wewe kwa kirefu zaidi.
Ndiyo tunaweza kupata hiyo nafasi. Tunaweza kupata hiyo nafasi. Lakini kwa sasa hivi naelekea dispensary pale kidogo nikapate matibabu.
Ah, hamna tatizo, usijali, nitakupitisha dispensary na napaswa nipajue napoishi vile vile pia.
Sijui nipaki wapi usafiri wangu.
Tukapaki tunazungumza tu hapa au?
Ngoja niegeshe hapa nyuma ya gari yako. Niko na rafiki yangu. Hapa bwana wewe kitakufaa. Bana tena alipita huko? Hapana. Yapita. Jana tena mjini. Watu wa mjini wanataka muigamie kabisa.
Kwa kweli Alfred, nimefurahi sana kukutana na wewe hapa kijijini na sikutegemea kabisa. Nadhani hatutaweza kupotezana tena kiasi hicho tulichopotezana mimi na wewe.
Ni sawa kabisa Dominic. Mtu unapopotezana na rafiki yako wa karibu sana, mnapokuja kukutana, basi unakuwa na furaha kubwa sana. Lakini kwa sasa hivi lazima ukweli ubaki pale pale kwamba sio kila kitu kinadumu.
Una maana gani kusema hivyo?
Maana yangu mimi na wewe tulikuwa marafiki wakubwa sana shuleni, na hakuna ambaye angeota kwamba ipo siku mimi na wewe tungekuja kuwa tofauti. Lakini kwa sasa hivi ukweli umebaki pale pale kwamba tumetenganishwa na ukuta kwa sasa, ambapo mimi na wewe hatuwezi kukutana tena.
Tumetenganishwa na ukuta. Ukuta upi huo?
Matokeo ya mtihani, Dominic. Matokeo ya mtihani yamekufanya wewe kuwa katika hali nzuri ukiwa mjini na mimi kubaki katika hali ya hohehahe hapa kijijini. Wewe unafikiri ni kitu gani ambacho kitatukutanisha tena?
Ni urafiki Alfred. Urafiki wetu ndio tulikutanisha tena mimi na wewe. Ah, hebu tuachane na hayo kidogo. Hivyo na matarajio gani? I mean kwamba una malengo gani katika maisha yako kwa kipindi cha baadaye?
Kama nilivyosema, matokeo ya mtihani sio kwamba tu watenganisha watu ambao walikuwa karibu, lakini pia kuweza kufuta ndoto zao kabisa.
Najua Alfred, najua, ila nachotaka kujua kwa sasa mikakati yako ya baadaye ni nini maishani mwako? Yaani nataka kujua mikakati yako tu ikoje kwa sasa.
Unaliona lile jua? Kiukweli mimi hapa kijijini nalisindikiza tu jua. Sijui nini kitatokea, ila nasubiria tu miujiza ya Mungu. Dominic, niliwahi kuota mimi siku moja kuwa mwanasheria au mwanasiasa mashuhuri, lakini ndoto hizo zimekatika. Sasa hivi sijui nitakuwa nani tena. Labda kilichobaki labda nijaribu kugombea hata uchaguzi wa wenyekiti wa kijiji. Labda.
Nimekuelewa Alfred, ila mimi nakujua vizuri sana wewe maisha yako. Najua kwamba huna baba wala mama na hata ndugu pia huna. Sasa mimi naomba nikusaidie kama hautojali. Naomba tukaishi wote mjini mimi na wewe. Na pia nitaishughulikia vile vile hata afya yako mpaka pale itaporudi kuwa sawia, basi unaweza kuendelea na vitu vyako vingine. Lakini kama hutajali, naomba tukaishi wote mjini mimi na wewe kwangu.
Ukweli mimi sikiliza kwanza Dominic. Ukweli mimi Hakuna tatizo Dominic.
Tatizo liko wapi Alfred?
Hakuna tatizo kabisa. Mimi nakushukuru sana kwa ukarimu na yote unayotaka kunitendea Dominic. Lakini nisingependa swala hili tulipeleke haraka haraka sana kwa sababu ndio kwanza tumekutana ghafla. Ningehitaji kwanza nipate siku mbili au tatu hivi niweze kuweka mambo yangu sawa hapa kijijini. Lakini pia na wewe kuweke mambo sawa huko nyumbani. Maana ndio kwanza tumekutana ghafla.
Okay, basi sawa Alfred, naomba nisikucheleweshe wewe kwenda dispenser na mimi nisichelewe vile katika mambo yangu ya shambani huko. Sasa ngoja nikuachie hichi kiasi kidogo cha pesa. Nitakusaidia kwa siku mbili tatu mpaka kijijini pamoja na nauli za kuja mjini. Kama ta. Sasa nadhani wacha nikakuacha hapo dispenser. Ili na mimi niweze kuendelea shughuli zangu za hapa shamba. Hizo ni za kwako Alfred, ni hela ndogo sana hii. Hela ndogo sana.
Nisaidie kidogo.
Pole sana, pole sana.
Ngoja. Ngoja basi. Nifanye kigoda.
Milk cow.
Be. Da Oprah.
Habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Mzima, karibu.
Asante. Leo nataka uondoke haraka sana huko jikoni. Usiogope. Chakula cha mume wangu leo naandaa mwenyewe. Nataka nimpikie mwenyewe mume wangu leo.
Okay. Nimekusikia dangu.
Okay. Niko ndani mwangu nakuja.
Okay.
Omega. Omega.
Naam.
Hebu shusha mizigo kwenye gari.
Ah, okay.
Sawa.
Sawa mzee bwana.
Kuna habari gani?
Hapa hakuna kapya bwana.
Unakaa pia.
Ila uliniahidi utaniletea kasuruali kapya.
Ah, usijali nitakuletea.
Sawa.
Hapa. Hmm? Kwa nini?
Kwa moja niambia kwa uko njiani. Wewe. Jamani, pole na safari.
Asante. You know what, baby? Yaani kuwa na mke kama wewe. Yaani najisikia nimeupindua ulimwengu mzima.
Sidhani.
Uzani? Kwa nini?
Nadhani yani mimi ndo najihisi malkia wa ulimwengu wote.
Malkia.
Ah.
Oprah. Yaani hata kama ungekuwa ni ndege, yaani ningekuwa kwa wingi wa kukujali.
Wewe maneno yako. Yaani hapo tu ndo unaniacha goi.
Hapo eh? Yeah. Sema baby.
Jamani, I miss you.
Miss you too.
Yani I really miss you.
Miss you too.
You know what? Leo nimekuandalia chakula kizuri. I'm sure you'll be surprised.
Okay, basi ngoja niende chumbani. Ningebadilisha nguo alafu nije mezani nikiona hicho chakula ulichokiandaa.
Okay?
Je, ni kweli hayo maneno unayoongea ama ni maneno tu?
You think I'm joking, eh?
Aha.
You will see. Ah, wait. Sasa sikia.
Aha.
Nataka uni promise tutakuwa wote mpaka hamu yangu ishe.
Leo usio na wasiwasi. Sasa basi nikabadilisha kidogo ili nikirudi kwenye hicho chakula nione haya mahanjum atakoje. Okay?
You'll be surprised.
Oprah mke wangu. Wewe nimekutana na mtu mmoja Ambaye nilisoma naye kipindi cha nyuma huko. Kwa kweli nimemkuta na maisha magumu sana. In fact, yana hali mbaya sana.
Dominic, what's so special that old friend of yours?
Ni mambo ya kawaida tu Oprah. Nimeahidi kumsaidia.
Bado sijaona point ya kumuingiza katika mazungumzo yetu. Uliahidi kumsaidia nini? Uliahidi kumsaidia msaada aina gani? Unajua mpaka bado sijakuelewa.
Nimeahidi kumsaidia aje hapa. Tuishi naye.
Dominic, hivi wewe una akili kweli? Una akili kweli wewe?
Unajua nini mke wangu Oprah? Kwa kweli rafiki yangu nilimkuta katika hali mbaya sana. Wewe kaniuma sana. Yaani hata zile ndoto zake za mwanzo zote zimetoweka. Hivyo nikaamua tumlete hapa tuje kuishi naye, eh? Na ikiwezekana hajiendeleze pia mpaka atakapopona, kwa sababu hata afya yake sio nzuri, ni mgonjwa.
Hivi kwa nini unapenda kujiamulia mambo tu bila kunishirikisha mimi? Kwa nini?
Mimi sioni kama kuna tatizo lolote hapo. Hivyo muda wote atakuja hapa. Sawa? Asante sana kwa chakula. Mbona umebadilika hivyo?
Umeniuzi sana. Hujui tu tabia ukawa mgonjwa. Kwa sababu utakuwa shinda hapa nyumbani, si ndio?
Oprah, mke wangu, tuachane na hayo mambo, ni mambo madogo tu. Okay?
Tena ujue sitakuwa mtumwa wewe mgonjwa wako. Ili ukae ukilijua.
Sikia Oprah, huwa sipendi sana kukuuzi mke wangu. Tuachane na hayo mambo. Sawa? Kama kupenda ni makosa, basi tuweze kujutia kosa hilo kwa kupenda wewe mpaka mwisho wa maisha yangu. I love you so much. Oprah, my wife, nimechelewa sana.
Baby,
Nimechelewa. Nimechelewa sana.
jamani, sijachelewa sana.
Nimechelewa.
Ah, wait, okay. Jamani.
Lucy, habari za asubuhi.
Nzuri tu bosi.
Okay. Niko ofisini.
Sawa.
Yes.
Samahani bosi.
Naam.
Jacob ana kikao kidogo na wewe. Nadhani unakumbuka.
Jacob.
Ndio.
Okay, mwambie nimeshafika vitu ofisini.
Sawa bosi. Halo Jacob. Bosi kashafika ofisini.
Naam bosi.
Yes.
Habari ya saizi?
Salama, habari yako?
Jambo zuri.
Hebu nipe kilichojiri ni kipi?
Bosi. Okay. Kuna shehena ya bidhaa kutoka Tabora na Mpanda kama lori 10 hivi. Tani 30 ni za asali na tani 25 ni za nta. Tayari ziko depot.
Yes.
Tuna oda tulizonazo hapa katika orodha yetu. Zinaonyesha kwamba tutasupply kwa customers wetu.
Yes.
Ila sasa kuna tutakuwa tu na ka deficit kama ya tani 4 hivi. Hizi naona kama zitatutia hasara na ule muda wa kupeleka ule mzigo kwa yule mteja wetu yule wa Dubai sasa hivi umeshafikia deadline. Sijui sasa tufanyeje, ndio nimekuja kidogo unisaidie kwa hili swala.
Jacob. Kuna sababu zipi za mzigo huo kupungua?
Kweli. Labda bosi, kwambia swala moja la sasa hivi ambalo linatusibu, nafikiri umeliona hata wewe. Mvua sasa hivi inaonyesha ni nyingi sana. Kwa hiyo malori mengi yanakuwa hayaingii katika muda ule tuliotarajia hapa mjini. Hizi barabara kiasili zinaonekana si nzuri.
Kwa hiyo cha kufanya watumie fax kwa haraka sana. Waambie kwamba tutawatumia mzigo ukiwa pungufu kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu.
Okay.
Yes.
Mimi nafikiri itakuwa la muhimu zaidi.
Okay. Au Mr. Jacob.
Yeah, boss.
Ungewasiliana na watu wetu wa Zanzibar, wale mawakala wetu, wao ndio wasiliana na watu wa Dubai.
Okay. Basi haina nini.
Milka. Milka. Njoo.
Yaani dadangu unavyoniita, yaani hata sisikii mashine yapiga kelele hiyo.
Embu angalia hapo mlangoni zako mtu agonga.
Dada Maria, karibu. Asante. Shikamoo. Umetusuka da Maria. Mengi mdogo wangu. Mambo mengi wapi? Mambo mengi sana. Karibu.
Besti jamani. Safi mzima mama. Angalia nitakuchafua.
Usijali.
Pendeza.
Asante.
Karibu. Ah, kimama mama niko.
Habari ya siku? Safi. Da Oprah.
Eh, mama.
Naenda kuendelea na shughuli zangu.
Ah, okay.
Nimeona niko peke yangu nyumbani na wewe hatujaonana siku nyingi. Nimekuja kwa kupata upepo kidogo.
Ukweli ndugu yangu. Yaani si majirani lakini hatuonani. Na kwa sio vizuri.
Si unajua tukionana mapenzi tunazidi maradufu.
Ni kweli. Kweli kabisa. Alafu siku hizi sijui kwa nini. Kwani tumekuwa vivi kutoka?
Unajua umri unavyozidi kwenda, majukumu yanaongezeka, basi hata muda wa kwenda kutembea kwa marafiki Yaani unakosekana kabisa.
You are right, Maria. Siku hizi kutoka ndo sitaki kabisa. Sijui kwa nini. Yaani hata nyumbani sijaenda siku nyingi sana. Kiasi kwamba mpaka wanalalamika. Sijui ndo uzee, sijui ndo ndoa, maana siku hizi natamaniaga nikae na mume wangu tu kila dakika.
Ehe, mume wa Dominic ya jambo.
Dominic yupo. Si unajua hata mimi na yeye tulivyoshibana.
Kweli Oprah. Una bahati sana. Unajua dunia leo kumpata mwanaume anayekupenda kiasi hicho sio kitu cha kawaida.
Maria, sasa unanitania. Wako leo maisha mimi simpendi, eh?
Usinisingizie, sijasema kitu kama hicho.
Jamani, maskini. Yaani nimekaa hapa muda wote nimesahau hata kuuliza unakunywa nini.
Ah, usijali.
Jamani, nikuletee nini?
Niletee soda, juisi, chochote kile.
Chochote? Ah, mimi najua choice yako wewe.
Boss, boss. Samahani, kuna hii fax imeingia sasa hivi, inahitajika kujibiwa mapema kesho.
Mr. Jacob, natakiwa uangalie muda wa kazi na muda wa kuangalia familia yako. Sasa hivi sio muda wa kazi, sasa hivi ni muda wa kuanza kuangalia familia yako. Hivyo hayo mambo tutafanya kesho. Oprah, my wife.
Jamani, my husband.
Naye bwana.
Miss you.
Mimi si tu mambo.
Pole.
Pole na nini sasa?
Na kazi.
Kama taa.
Ah, jamani, nimesahau duty yangu.
Maria, habari za siku?
Habari za siku nzuri tu.
Umepotea.
Tupo. Nyinyi ndo mmejichimbia huku.
Tupo. Karibu sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Yes. Mke wangu. Wacha mimi nielekee chumbani. Okay.
Come in. Okay.
Oprah, malaika wangu. Eh?
Lunch yoyote ile tukapate dina. Kwa sababu naelewa msee sana nataka nikwambie. Unajua muda mwingine inabidi tubadilishe mazingira. Si ndivyo mke wangu?
Okay. Lakini ushafanya reservation popote?
Ah, mke wangu Oprah, leo ni weekend, hakuna haja kufanya reservation sehemu yoyote. Tutaenda tu huko tutajua. Leo hamna watu weekend.
Okay. Basi tutaenda kati na msindikiza Maria.
Maria. Okay, sawa. Haina shida.
Okay, pumzika, mimi ngoja nikaongee naye kidogo.
Ah, wewe nenda, acha mimi nipumzike. Lakini bado na hamu sana kukaa na wewe.
Wewe.
Na hamu sana.
Ungekuwa na ungechelewa.
Ah, inshallah.
Lala. Lala, mtu mzuri.
Mtoto mbaya. Unajua mke wangu, kila mtu lazima awe na standing point yake, ila tunatofautiana tu. Wengine ni walevi, wengine ni maraya, lakini kwa upande wangu mimi napenda sana familia yangu. Na ndio maana kesho nataka tuongozane sote kuelekea benki kufungua akaunti ya pamoja. Na haya ndio maandalizi ya kuwa na familia imara na pia yenye elimu vile vile. Na tutapoendelea kupata watoto, basi mambo mengine nitashughulikia mimi mwenyewe.
Mbona unaniangalia sana?
Ninakuangalia kwa sababu sitaki kukuangalia.
Kumbe ukiniangalia unaona nini?
Nikikuangalia naona vitu vitatu. Cha kwanza naona sura yenye mvuto wa hali ya juu. Cha pili naiona roho ya huruma ya mapenzi yaliyofichama ndani ya mishipa ya damu. Cha tatu naona macho mazuri ambayo ni madirisha ya moyo yenye upendo wa hali ya juu.
Fanikiwa.
Yo.
Ah, yes. Good chooser. Yaani wewe ni mchaguaji mzuri sana. Sasa ikiwezekana wewe uivae sasa hivi hapa.
Oh, No.
Ibadilishe hivi.
No, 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 no. Mbona haraka hivyo? Yaani njoo wako mwenyewe unamshikia manati.
Lakini mke wangu.
Ah, ah, no. No, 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 no.
Haya. Vipi?
Oh. So. Hivi
Sasa ngoja. Huu wacha tu wacha hapa, sidhani kama tutapita nyumbani sasa hivi. Ulete. Huu umeshafika huko mahala pake, wala usio na wasiwasi.
sio kadhaa.
Usijali.
Aha, za kazi.
Ah, kuna vikazi hapa nilikuwa navimalizia malizia. Yes, lakini nadhani haina shida sana.
Okay, so I have to go.
Nimeingia muda huu, nataka kuondoka muda huu.
Wacha fanye kazi.
Okay. Mimi nadhani tuongozane pamoja kwa sababu muda mrefu sasa sijapata lunch ya nyumbani. Hello? Yes, Lucy. Nakuhitaji ofisini kwangu mara moja.
Yes.
Lucy, mimi natoka eh?
Ndio.
Ninaweza kurudi ama kutokurudi. Hivyo any message naomba uniwekee, utakuja kunipa taarifa kama nikirudi ama kutokurudi pia.
Sawa.
Sawa?
Nzuri tu Dominic.
Mzima?
Mzima.
Yaani unataka kuniambia ukupotea kabisa?
Sikupotea ndugu yangu.
Eh?
Yaani sikutambua kama wewe ni maarufu kiasi hiki. Yaani nimeulizia tu kidogo tu basi wakanileta moja kwa moja mpaka nyumbani.
Alfred, yaani mimi si maarufu sana kama unavyosema wewe. Lakini unajua hakuna kitu kizuri kama kuishi na watu vizuri. Hiyo ndio silaha kubwa. Yes.
Ni kweli.
Karibu keti.
Asante.
Vipi? Umeweka mambo sawa sawa huko?
Huko kijijini kila kitu nimekiweka sawa. Na ndio maana naweza kusema kwa sasa hivi kijijini. Bye bye.
Kwa hiyo kijijini sasa hivi bye bye.
Bye bye.
Vizuri. Alfred, kwanza nikushukuru sana kwa kuafikiana na mawazo yangu ya kuja kuishi na mimi hapa. Kwa hiyo karibu sana, jisikia huru, jisikia uko nyumbani. Kwa hiyo cha msingi kwa sasa hivi ni kupanga mikakati ya tiba kwa haraka sana. Kuangalia tiba yako, kuangalia afya yako ni matatizo gani na ya hapa na pale, ili uweze kurudi katika hali yako ya kawaida.
Nashukuru.
Karibu sana. Jisikie huru, jisikie huko nyumbani. Oprah! Oprah!
Yes, darling.
Oprah. Huyu anaitwa Alfred. Ni yule rafiki yangu niliyokuambia kwamba atakuja hapa tuishi naye. Alfred, huyu ni my lovely wife. Anaitwa Oprah. Ni mwanamke ninayempenda kuliko kitu chochote hapa duniani.
Nashukuru kufahamu shemeji. Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru pia. Karibu. Jisikie uko nyumbani.
Nashukuru sana. Pia nashukuru kwa ukarimu aliyoweza kunikarimia huyu binti wa hapa nyumbani.
Na usijali.
Nakuomba kidogo. Tuongee.
Okay, sawa.
Feel at home, eh? Feel at home, jisikie uko huru.
Asante.
Yes, my sweetheart. Vipi?
Dominic.
Yes.
Ni kwa nini unapenda kujiamulia mambo bila kunishirikisha? Sasa ni nini kumleta yule baba mtu mzima hapa nyumbani tumlee? Ameshindwa kulima huko shamba.
Oprah, my wife. Kumsaidia mtu hakuhitaji kigezo cha aina yoyote ile. Unatakiwa kumsaidia mtu hata kama akaja kuomba msaada akiwa kapanda farasi.
Usiniletee porojo zako. Sasa yule ameshindwa kulima shamba. Ameshindwa kulima.
Sikiliza. Yule unamuona yule vile. Sawa. Sio mtu wa kijijini, ni maisha tuliyofanya afike kule. Ndio maana nikamleta hapa aje kuishi hapa na sisi. Na kaa ukifahamu kwamba yule ameenda kule baada tu maisha kumshinda hapa mjini. Na watu wa design ile ni vigumu sana kufanikiwa wakiwa wapo kule kijijini. Na ndio maana kama kumleta hapa tumsaidie.
I see. Baba msaada. Good. Walete sasa wote wenye shida walete hapa nyumbani tuwalee. Wewe si baba msaada, walete. Kuna watu ndio walete hapa tuwalee. Kwa sababu wewe ni baba msaada. Good. Good for you.
Juu ya hilo mimi najua mimi na tumetoka wapi. Tumesaidiana mambo mengi.
Yes. Sasa mimi nadhani niwaache kwa sababu na shughuli nyingi sana za kiofisi sababu nikazishughulikie. Hivyo ningeomba muendelee.
Mimi nashukuru kwa hilo na naweza kusema kwamba hapa kufika hapa ni kama ni sawa na ndege ametua katika kiota chenye uwazi. Hakuna haja kutafuta kingine.
Sawa sawa, huko mbali sana na ukweli wenyewe.
Sasa hayo mtaendelea. Wacha mimi niwahi. Sandra, nakutakia kazi njema. Alfred, siku njema.
Aya, baadaye.
Bye. Sasa Alfred, kama nilivyokuambia kwamba hapa ndo chuoni kwetu, nadhani utajua kila kitu kupitia hapa. Mbali na kufundisha, pia tuna vitengo kinachohusu ufundi, yani software na hardware.
Okay.
Nadhani utavifurahia vyote.
Yeah.
Karibu sana. Sasa naona nisikuchoshe, nikuonyeshe maeneo ya chuo na ofisi zake.
Ndio.
Sasa sijui tuanze wapi. Lakini naomba tuanze huko.
Sawa.
Utafika huko pia.
Ai.
Twende.
Unajua maisha yangu ndugu yangu, inabidi uwe makini sana kwa kila jambo ambalo unalipitia. Tena uwe mwangalifu mkubwa sana. Unajua kila unavyozidi kuyapatia maisha ndio unavyozidi kuwa magumu. Na kadri unavyozidi kuwa magumu ndio mafanikio yako yanakuwa yako karibu. Ngoja nikwambie Alfred kitu kimoja. Usiku hata uwe mrefu vipi, lakini alfajiri itafika tu. Na huo ndio utaratibu wa maisha.
Ni kweli hayo unayosema. Lakini mimi navyoona maisha ni timing. Kwa sababu kama ulikosea mwanzo, sidhani kama inaweza kaja kawa sawa hata kidogo.
Maisha kila mtu anatakiwa asimame kwa miguu yake mwenyewe, sio kwa mabega ya wanaume wenzie.
Unajua nini? Maisha sio kama hesabu vile. Kila anaweza kuzifanya basi jibu linakuwa ni lile lile tu. Hapana, njia ziko nyingi na ukizitumia zinaweza kukusaidia. Alafu Alfred, sasa hivi hali yako ishakuwa nzuri. Kwa hiyo
Dominic, nakumbuka kesho ni birthday yangu.
kesho unajua siku hizi mimi nishakuwa kishoka. Huwa nasahau sana mambo. Anyway, nakushukuru sana kwa kunikumbusha, asante. Ungependa nikufanyie kitu gani?
Mtoto anayezaliwa naye anaweza afanyiwe nini? Basi mapya haya.
Usijali, tutajua cha kufanya. Sorry. Sorry. Hello? Yes. Okay. Dakika 10 nitakuwa nimefika hapo. Nipende dakika 10 tu. Yes. Okay, sawa. Asante. Mke wangu Oprah. Kuna mzigo umekwama bandarini. Hivyo inabidi mimi niende kwa haraka, sawa? Okay.
Kumsi tuende kesho.
Mke wangu ni muhimu sana mimi kwenda hapo. Okay, kwa sababu kuna mzigo umekwama, hivyo inabidi niende nikaisolve hilo tatizo haraka iwezekanavyo. Sitachelewa kurudi, nitawahi. Sawa? Yeah, okay. Hapa. Yes. Okay. Baadaye, okay? Baadaye.
Oh.
Umelala?
Hapana, mimi mlinzi siwezi kulala mzee bwana.
Ulali eh? So mimi nenda ndani kulala na wewe unalala.
Hapana.
Haya.
Haya, mimi nipo bwana.
Haya, usiku mwema.
Sawa, na wewe pia bwana.
Alfred. Alfred.
Na.
Haraka. Uko tayari?
Niko tayari.
Okay.
Oprah. Unajua jana nilishindwa kuisolve ile tatizo. Hivyo inabidi niwahi sana ofisini. Sawa. Tutaonana baadaye. Good day. Okay? Yes.
Kazi njema.
Umesema?
Kazi njema.
Okay, asante.
Oprah, happy birthday. Happy birthday. Habari za saizi Milka?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Asante. Oprah yuko wapi?
Oprah.
Unasemaje?
Zawadi yako ya birthday. Happy birthday once again.
Thanks.
You're welcome. Hongera.
Alfred. Sorry.
You are sorry. For what?
Nilikuwa nakuchukia sana tangu umekuja.
Sidhani kama ulikuwa unanichukia, bali ulikuwa bado hujanizoea. Kwa hiyo Kwa sasa hunichukii tena.
Yeah. Siwezi kuchukia tena Alfred.
Nategemea kwamba tutaishi maisha mazuri sana kama tukiishi pamoja. Ila hawatakiwa wajue mwenzako nipo katika kiwango gani cha maisha. Unajua Alfred, kila mtu anahitaji hamasa kuendelea kuishi kwa sababu kuu hizi mbili: sababu ya kuishi na viunganishi vya maisha. Mtu hupata sababu za kuishi kwa mujibu wa ndoto zake, na juhudi ya kuzikamilisha hizo ndoto ndiyo maisha kwake. Na hata inapotakiwa mtu kufa kabla hajazitimiza ndoto zake, huwa hayuko tayari kabisa.
Nimekupata. Nimekupata vizuri sana.
Na maisha bila kuwa na sababu ya kuishi ni maisha yasiyokuwa na athari, kwa sababu hutakiwi kuishi kwa sababu unapumua tu, unatakiwa ujue kwa nini unaishi. Na sababu ya maisha kwangu ni kuwa na familia imara yenye kila kitu kinachohitajika, na hayo hayawezi kufikiwa bila kuwa na kigezo cha pili, yani viunganishi. Nina maana watu mnaungana nao kihisia na kimsimamo katika kutekeleza ndoto hizo.
Hapo kuna ndugu, jamaa na marafiki. Lakini nafikiri wa muhimu zaidi hapo ni mke. Maana hapo kuna kubeba ushauri, majukumu kadhaa katika jamii na kadhalika. Lakini Dominic, kuwa na mali alafu bila kuwa na majukumu, mimi nafikiri ni sawa sana kuishi kama buibui. Maana buibui anajenga nyumba ambayo haimsaidii chochote. Si wakati wa mvua wala si wakati wa jua. Na mali isiyokuwa na msaada ni bora kutokuwa nayo.
Unajua Alfred, mara kadhaa nimeshakuwa na ndoto lakini nimekuwa nikikatishwa tamaa na kurudi mwanzo kabisa. Na unajua nimeshasalitiwa sana na ndugu na hata marafiki pia. Alfred, ninaomba tuishi pamoja na uwe msaada kwangu. Nina imani kuwa nafasi kukutoa katika maisha uliyokuwa nayo kwa sasa na kukupa mengine ninayo. Nina imani tutaishi vizuri kama tulivyokuwa tukiishi shuleni.
Dominic, mimi kwa sasa naomba nisiseme chochote. Ila napenda kuzungumza jambo moja tu. Ukinisaidia, jua kwamba umemsaidia mtu anayejua nini maana ya wema.
Usijali Alfred, nategemea muda si mrefu tutakuwa tuko wote ofisini. Katika hilo swala zima wala usijali, tuko bega kwa bega kwa kila jambo tutasaidiana.
Gani hapa? Kadi.
Nini? Nimeficha wapi?
Umeficha?
Wapi? Mimi sijaficha.
Umeficha huku.
Wapi? Wapi? Haya, wapi sasa? Wapi? Wapi?
Sio uje. Unaenda wapi?
Koma.
Nini? Umekuwaje?
Nimeona chura.
Chura? Chura ndio kufanya hivi? Ah.
Chumbani.
Nyanyuka basi hata kidogo mimi. Pole.
Nipeleke chumbani.
Pole. Pole. Subiri anaenda kumsalimia sasa hivi narudi.
No, usiende.
Wapi? Ah. Wapi? Hapa.
Panoma, Alfred.
Basi.
Hello, my lovely wife. Hmm? Alfred. Sema. Alfred. Vipi? Safi. Vipi?
Kachumbani.
What is wrong, my wife?
Nothing.
Nothing?
Ila sijisikii vizuri.
Unaumwa ama?
No. I mean, I'm not sure.
Oprah, do you love me? Oprah, do you love me?
Siongee nini?
No, just tell me.
Yes, I do. Good night.
Oprah. Oprah, are you okay?
Yeah, I'm okay.
Sure.
Naona utatoka nje ya utaratibu. Alfred, hivi tunafanya sio sahihi. Sio sahihi Alfred.
Sasa una maisha nini? Hebu njoo tuongelee ndani.
Alfred, nini unielewi? Sio sahihi.
Tuongelee ndani.
No, Alfred.
Njoo tuongelee. Sasa hapa tunaweza kuongea.
Nimeshasema sitaki. Huu mchezo ni hatari Alfred. Can't you see?
What?
Alfred. Alfred, I don't want. Okay? I don't want. Alfred.
What?
Ulisema na matatizo gani?
Milka ndo tatizo. Milka amekuwa na kiburi sana siku hizi. Kazi hafanyi. Ukimtuma kitu anachukua masaa hata 4. Nashindwa kumuelewa kabisa.
Milka. Milka huyu huyu. Wa Milka ana tabia nzuri sana, ameanza lini hiyo tabia? Milka tumekaa naye miaka miwili hapa. Ni dada hodari katika kufanya kazi. Hii tabia umeipata wapi?
Kwa hiyo mimi nadanganya, si ndio? Mimi nashinda naye, najua Milka amebadilika kwa sababu sio tabia yake. Sasa wewe ushindi hapa, ndio maana hujui hizo tabia. Kabadilika sana, kana kiburi sana Milka siku hizi. Sometimes nikitoka vitu vyangu sivikuti. Milka kabadilika, sio yule unayemjua wewe. Tofauti.
Milka. Milka. Hivyo Milka, hiyo tabia ajabu ajabu umeanza lini? Nakuuliza wewe Milka, hiyo tabia ya ajabu ajabu umeanza lini? Wewe ni binti mzuri sana, unafanya kazi kwa bidii zote humu ndani. Sikiliza Milka, ninakupa onyo la mwisho. Nikisikia tena safari itakuita. Umenisikia? Naenda kaendelee na kazi. Tuachana naye, atajirekebisha taratibu tu. Umesikia?
Naonekana umetoka mbali kidogo, umetokea wapi?
Hamna, nilikuwa nimemsindikiza Milka stendi. Pande basi aende kwao.
Msindikiza?
Stendi kumpeleka Milka
Aende wapi?
kwao.
Ala, mke wangu. Unajichukuliaje maamuzi mwenyewe bila kujadiliana na mimi chochote? Alafu sio lazima na Mika, si umeshajadiliana nimeshakwisha. Iweje muondoe tena bila kushirikiana na mimi? Kwa nini?
Tatizo lilikuwa sio ile tuliloongea. Cha msingi hapa ni kuelewa kwamba Milka ameshaondoka. Ndio natoka hivyo stendi kumpeleka. Hakupenda kuendelea kukaa hapa, hasa baada ya kugundua kosa alilofanya.
Sasa angalia mke wangu. Hausi gani umemtimua? Eh? Japo kwa leo ni weekend, natakiwa nione chai mezani. Eh, lakini chai mezani hakuna. Tutaishije sasa?
Usijali mume wangu, mimi si nipo. Nitafanya kila kitu.
Okay, anyway, usijisumbue sana. Kwa sababu naondoka, naelekea ofisini. Sitochelewa sana kurudi.
Kazini?
Yes.
Au si Jumapili?
Ndio.
Sasa vipi ofisini vipi?
Samahani, unajua swali hili nitakiwa nikwambie tangia jana, lakini mara zote nikija usiku nakuta umelala, hivyo sipendagi sana kukusumbua. Lakini sitochelewa kurudi. Okay? Siku njema. Nimesahau.
Hapo nitaenda supermarket. Baadaye.
Yeah.
Baadaye.
Baadaye. Haina shida. Love you.
Bye.
Bye. Hello?
Halo kaka Dominic.
Nani?
Ni mimi Milka.
Mika?
Usitaki kujua kwa nini nimeondoka au niko hapa kwa sasa. Ila nataka kukwambia kuwa kuna ujumbe wako nyuma ya fremu ndogo ya picha ukutani pale chumba cha kulia chakula. Kwa heri.
Sasa kwa nini? Hello? Hello? Hello?
Dominic, najua utakuwa umejiuliza maswali mengi sana kuhusu kuondoka kwangu, lakini kwa sababu kubwa sana ilionifanya nifikie msimamo huo. Ukweli sikuwa na tatizo lolote kutoka kwako wala kwa mwingine yoyote katika familia yako kwa muda wote nilioishi na nyie, lakini matendo yalikuwa yakiendelea kati ya dada Oprah na Alfred ndio yanifanya niondoke. Nikiwa mfanyakazi wako na ni mkazi wa nyumba yako. Siku moja niligundua ukaribu ulijitokeza ghafla kati ya dada Oprah na Alfred. Ulikuwa unanitia mashaka baada ya kuwa hawapatani kwa muda mrefu. Siku moja dada Oprah alikuwa akimwagilia maua.
Nimeona chura.
Chura? Chura ndio kufanya hivi?
Chumbani.
Nyanyuka basi hata kidogo mimi. Pole. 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 Subiri, anaenda kununua salimia sasa hivi nakuja.
No, Alfred, no, usiende.
Wapi? Ah. Wapi? Hapa.
Alfred. Panauma. Panauma, Alfred.
Nilipoiona hali ile, nilijaribu kufuatilia zaidi na zaidi na kugundua mambo mabaya zaidi.
Nini? Mbona uko hivyo?
Hamna kitu dada, hamna kitu, hamna.
I know what to do.
Hali hiyo haikuishia hapo tu, kwani sasa ilikuwa kila siku unapoondoka tu, huku wao unakuwa uwanjani wao.
Mwagie, nina simu yako mfukoni, nina simu yako mfukoni. Ana.
Jiangalie bwana.
Njoo basi nikwambie.
Hey!
Hii ndio ilikuwa sababu ya dada Oprah kunichukia ghafla. Kutokana na hali hiyo, nimeamua kuondoka ili ukigundua usije ukahisi na mimi nilikuwa nikishirikiana na dada kwa hilo. Mdogo wako mpendwa Milka.
Hey! Oprah, my wife, Oprah, my wife, Oprah, my wife, Oprah! Hey, Oprah! Alfred, Oprah! Hey! Hey!
Hello, my husband.
Oprah, uko wapi?
Home.
Yes, sasa usiondoke kwenda sehemu yoyote. Nisubiri hapo hapo nakuja. Usiende supermarket, nisubiri hapo. Yeah.
Kuna nini?
Dominic.
Dominic?
Kasema nisitoke anakuja.